Mkakati uliopo wa kuijenga Simba kuelekea msimu unaokuja. Sura mpya zitakuja, lakini zile zilizopo pia mkakati uko namna gani wa kuzibakisha? Maana tayari kuna maneno, kuna baadhi ya wachezaji kwamba huenda wakaondoka Simba, na tukiwa katika taarifa za mchezaji Mzamiru Yasin, kiungo punda huyu.
Ya, ni kweli wapo wachezaji kadhaa ambao tutaachana nao msimu huu, ikiwa ni katika harakati za kufanya maboresho, na tutaachana nao muda si mrefu, tutaweka hadharani, lakini tutaachana nao kwa wema sana, kwa sababu wameifanyia Simba mambo makubwa sana. Lakini kuhusiana na kiungo punda Muzamil Yasin, niseme tu kwamba naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamaliza mikataba, na niseme tu kwamba Muzamil Yasin bado ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club kwa sababu amekuwa ni mchezaji mhimili muhimu ndani ya Simba.
Naam.
Muda huu ambao nazungumza na wewe, Muzamil Yasin yuko timu ya taifa ya Tanzania, anayetumikia national team.
Naam.
Kama mchezaji anapata mpaka call up ya national team, unawezaje kumwacha siku chache baadaye? Maana yake ni kwamba kama ameaminiwa na taifa, sisi kama Simba tunashindwaje kumwamini? Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wana Simba ya kwamba Muzamil Yasin tunafahamu mchango wake, tunafahamu ubora wake, ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club.
Naam, imekuwa rahisi sana kututhibitishia kwamba Mzamiru anabaki. Vipi kwa wachezaji kama Pascal Wawa, vipi kama Dilunga, na wao wanabaki?
Ya, Dilunga uwezekano mkubwa wa kubaki upo. Tunaangalia majeraha yake, alishafanyiwa tayari upasuaji, kwa hiyo hivi sasa anaendelea na matibabu. Kwa hiyo recovery yake ndiyo ambayo itakamua mustakabali wake. Na kuhusiana na Pascal Serge Wawa, nafikiri tusubiri muda utaamua zaidi, lakini uhalisia ni kwamba wapo watakaobaki na wapo watakaoondoka. Ni kwenye lengo la kuitengeneza Simba bora, Simba mpya, Simba imara.
Je, hao wanaomaliza mikataba yao watakuwa sehemu ya watakaocheza mechi za mwisho ambazo zimebaki kufunga msimu?
Wachezaji wote ambao tuko nao hivi sasa wote tutamaliza nao ligi tarehe 28, mechi ya mwisho, na baada hapo sasa kila mmoja atafahamu hatima yake.
Vipi kwa beki Joshua Onyango? Anabaki?
Joshua Onyango, nusu mtu nusu chuma, Simba milele.
Mugalu?
Au utataja wote sasa.
Asante sana Ahmed, asante sana.
Sports Arena.